Tazama jinsi Jacqueline Wolper alivyoshangaza watu mara tu baada ya kushare historia yake ya mahusiano ama historia yake tangu pale alipokutana na Baba P, na sio kukutana naye kwa sababu yule ni ex wake. Unafahamu Baba P ama boyfriend ama mume wa Jacqueline Wolper ni mwanaume ambaye alishawahi kuwa na mahusiano naye huko nyuma. Kwa ni kama aliendeleza pale ambapo alikuwa ameishia, kwa maana kwamba aliingia kwenye mahusiano na ex wake. Ameeleza mambo mengi sana ambayo kwa watu wengine amekuwa ni kama inspired, yani imekuwa ni kama maneno fulani vya kuhamasisha ama ya kufundisha, lakini kama unavyofahamu palipo na mamba basi kenge hawakosi. Hivyo kuna watu wengine pia wameona kama anayoyazungumza Wolper ni ya uongo, hasa pale aliposema kwamba tangu mwaka 2020 hajawahi kucheat wala hajawahi kunywa pombe ama kwenda klabu. Wolper bana alikuwa anasifika ama anaeleweka kwamba yeye ni Mchaga ambaye kwa kweli pombe ndo ilikuwa ni starehe yake. Klabu huko kujirusharusha na mambo mengine yalikuwa ni maisha yake. Lakini tangu alipokutana na Baba P anajaribu kutuambia kwamba yani hakuwa anaenda tena klabu na pombe akaacha. Na hiyo yote ni kwa sababu tu alitaka aweze kuwa mama bora katika familia yake, katika mahusiano yake aweze kuwa mpenzi bora na ishu nyingine kama hizo. Kuna watu wengine wanakataa na wanasema hapana, Wolper wewe ni sawa, umejitahidi kubadilika, kwa sababu watu wakimtazama Wolper wa sasa na wa zamani ni watu wawili tofauti, na watu hujaribu kufuatilia posti zake ambazo anaziposti sana sasa hivi, watu wengi sana wanamwambia Wolper, kweli umejitahidi, unaweza kuutendea haki uzazi ama unaweza kuutendea haki nini ndoa, kwa sababu kuna wengine unaona wameolewa lakini kuna mambo ambayo anayafanya unaona kabisa kama sio wake wema ama si watu ambao wana ndoa ama si watu ambao wana watoto, lakini wewe umejitahidi kubadilika badilika. Wengine wanamwambia du, hadi malemba siku hizi hauvai, unaelewa? Yani unasuka uko smart, yani muonekano wa mke kabisa tunauona. Sasa Wolper bana ameandika waraka, sio waraka bali ameandika paragraph, yani kuna pati pati, na haya ameyaposti kupitia kwenye Snapchat yake. Ameandika mambo mengi kweli kweli kumuhusu boyfriend wake huyu ambaye alianza kuwa boyfriend akaja kuwa ex akarudi tena kuwa boyfriend, akaenda hadi kwenye process za uchumba na mpaka sasa hivi ni mke na mume. Licha ya kwamba mengi yalizungumzwa, licha ya kwamba umri pia ulikuwa ni kama kizungumkuti kwa watu wengi sana kumuelewa Wolper kwamba anaenda kuolewa na huyu mwanamume. Wengi wakahisi pengine anajua kabisa kwamba hatoweza kupata mwanamume kutokana na umri wake, kwa hiyo inabidi tu amshikilie huyo huyo ambaye naye pia ameridhika na maisha ya kulishwa. Maana watu wanasema Richi amepapenda pale kwa sababu ni mtu ambaye analelewa. Jamani, wakati Richi ni mwenyewe ni mchapakazi naye pia ni stylish kama alivyokuwa mke wake Wolper. Sasa moja kwa moja niende katika kile ambacho amekiandika Wolper, kutoka ni kuzungumzia ama historia ya mapenzi na Baba P mwanzo mpaka mwisho. Ameanza kuandika hivi: story. Nakumbuka kabla sijawa mama ilikuwa 2019 kama sio 2018, niliwahi kusema 2022 nataka kuanza kuwa na familia nikipata mtu wa kweli, ila nikiwa mama nitampenda sana baba wa wanangu na mwanangu, sitomwacha usiku nikaenda klabu au sehemu isiyo rasmi. Hiyo ni part 1. Akaendelea kuandika, basi bwana, katika stori zangu hizo nilipokuwa naongea na watu wangu wa karibu walikuwa wanacheka sana na kuniambia, bana Jackie, hebu tuache kidogo, yani wewe upende mtoto hadi usitoke kisa mtoto. Basi nikawaambia hiyo sio kutoka tu, hata pombe nitaacha. Yes, yani hata pombe nitaacha. Hapo kwenye pombe sasa nakumbuka waliangua kicheko kikubwa sana. Mwingine akakaa hadi chini, nikasema kweli kwamba nikasema kweli nakwambia. Akatokea mdogo wangu ananijua sana hapo hapo kwenye kikao akasema, ila msicheke, mimi namjua Dajaki, akiamua huwaga hakuna wa kupinga. Kwa hiyo yeye anasema ni kama alibezwa na kucheka pale ambapo alisema kwamba ataacha pombe, lakini pia atampenda sana baba wa mtoto wake kiasi cha yani kutopenda kumwacha atakapokuwa na mtoto, kutomwacha mtoto usiku na kwenda klabu, kuacha pombe na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea So inawezekana akasema ukweli na wote mkashangaa. That's her. Mimi nikasema yes, nitampenda sana baba wa wanangu hadi watu wote TZ wajue napenda. Pia wanangu nitawapa mapenzi ya mama 100%. Sitoki bila sababu maalum. Nikitoka ni deal la pesa tu. Maana naamini uwepo wangu kwao ni muhimu. So wafanyakazi watakuwepo, ila mimi ndio mfanyakazi namba moja. Na wanangu kwa wanangu, utakuwa nao wangapi? Nikawaambia nitakaojaliwa, nikijaliwa moja sawa, nikijaliwa saba sawa, ili mradi tu baba yao anavyotaka. Na ninatamani sana kuzaa na mwanaume ambaye hajawahi kuitwa baba, ili wanangu wawe wa kwanza kwake. Sina maana sitaki na aliye na watoto, no, natamani tu naamini hivyo. So stories zilikuwa nyingi sana, ila swala la pombe waligoma kabisa, yani kuamini. Basi bwana, ilipofika mwezi wa 7 tarehe 4 nikakutana na ex wangu ambaye ndiye Baba P nilianza naye mapenzi 2016 Nchimbi China. Tukaja kuachana. Bahati kuachana kwetu kulikuwa ni kwa kijinga sana. Yani tumeachana na kila akija Bongo na mchunga asiwe na mwanamke. Yani hata kama yupo naye basi asiwe naye serious. Sasa na yeye akawa ananidanganya, sijui kweli, akawa ananionyesha kabisa mahusiano, ila mimi nakuwa na mahusiano but anionyeshi kabisa mahusiano, ila mi nakuwa na mahusiano but akiwepo yeye nampotezea kabisa. Niliye naye nakuwa busy, na kuweka busy balaa, hata kama silali na Richard, but napunguza tu mapenzi ghafla, yani nakuwa sina raha, namfuatilia pasipo yeye kujua, nalimkuta sehemu, nikimkuta sehemu na msnap na mposti, nikiulizwa najua jinsi ya kujitetea, maana mwanzo hakuna mtu alikuwa anajua kama ni mpenzi wangu, so ikawa rahisi mimi kujitetea kwamba ni mwana tu. Basi bwana, walikuwa wanajua mapenzi yangu mimi na Richard ambaye kwa sasa ni mume na baba wa wanangu. Walivyoniona Sabasaba pale kwenye banda la wasanii nipo busy naye, wakasema nyie tena mmerudiana, mmojawapo anti, kipindi tunapendana mimi na anti. Basi anti akasema nyie kuachana sijui, yani kila mkikutana mnagandana, maana hata video nilichukuaga pale baa kwake zamani nitawapostia. Basi Sabasaba ndio nikasema sasa huyu bwana kajirudisha, simuachi, ile 20 na 20 niliyosema nazaa ndio nazaa naye huyu huyu. Sasa akanikuta niko period bana. So tukawa tukimaliza kuuza biashara pale Sabasaba, tunaenda home na gari moja, mi yangu namwachia dereva, tunaondoka na yake simuachi, tunaenda tunapiga story, tunalala. Mi sinaumwa sasa ugonjwa wa kikubwa, kwa hiyo no mzagamuo. Sasa akaendelea kuzungumza. Sasa hii ni story ya Wolper jamani. Sasa nikamaliza siku zangu bana, kabla ya kila kitu akaniuliza. Kabla ya kila kitu akaniuliza, mimi sitaki mambo yako ya kuni Anyway, mimi sitaki mambo yako ya kunibania. Alafu nikiondoka China unakuwa na mambo yako. Upo serious? Tukirudiana, tumerudiana kiukweli. Na mimi nikamwambia hapo hapo na kuuliza wewe uko serious? Akaniambia mimi unajua sina mambo hayo. Nikamwambia wewe usinitanie, najua una vimeo vyako, naomba malizana navyo, mimi umenikuta single, maana mimi nilikuwa nimetoka kwenye pigo moja hilo la pete la kitaifa. Basi so nikawa nipo tu na sikuwa tena na raha ya mahusiano tena mahusiano ya mitandao wala mtu nisiyemwamini. Basi alivyosema yuko single na mie single, tukaanza kuwa busy. Kawaida yetu hata tulivyokuwa China tulikuwa tuna banana kila sehemu, maana China nilikaa miezi 3 kasoro. Basi kula sahani moja, kunywa glasi moja, so tukarudi kama zamani, silali peke yangu, halali peke yake. Acha nitafute nyuma basi. Anyway, akaandika hivyo. Acha nitafute nyuma basi, akapata Kinondoni kwa mshikaji wake. Hapa anaelezea habari ya kutafuta chumba na vitu vingine kama hivyo. Akapata Kinondoni kwa mshikaji wake gorofa. So akawa wanashare kodi, sisi tunakaa juu, mshikaji chini. Tukaishi tu. Kaanza kusema juu ya Kuwa na mtoto. Akasema yuko tayari na mimi nipo tayari. So tukasema tuanze kutafuta bana. Tuka hivyo. Rafiki zetu kuwaambia mi bana nataka dawa nipate mtoto, maana sijawahi pata mimba siku nyingi kweli. Wakasema kuna bibi anasafisha huko Kigamboni. Nikapanga hadi siku ya kwenda kumwona huyo bibi. Sasa basi kapita miezi sijaenda kwa huyo bibi, nina mdogo wangu huyo. Anaitwa Zai. Nilikuwa nikiingia hivyo naye anafuata. Sasa siku hiyo akaingia, ilikuwa ameenda kulala kwa rafiki yake. Akasema, Dajaki umepata? Nikamwambia hapana. Akasema wewe una mimba, mi kila siku nakwambia unabisha. Nikawa namcheka maana ni ndoto hizo anaongea. Unaona, Zai kutoka huko na kwake na mpaka kwangu na kipimo juu. Sasa mwezi huu nilikuwa nachukia pombe, ninatapika sana na nikawa najua labda naumwa tu, kumbe tayari. So safari ya Kigamboni ikawa imekufa na mimba nilipata Iringa pasipo kujua lolote lile, alipokuja na kipimo na vitu vingine kama hivyo. Kwa anasema Richard alikuwa ameenda kuninunulia kitumbua, maana nilikuwa siamki wala kulala bila kitumbua. Kumbe Richard bana, mi sijui, yani namuamsha Richard kwenda kufuata vitumbua. So akanipima Zai, akamsubiri Richard ndo akasema majibu, yaani tulitoa macho sisi. So tulipopima na kuona mimba hatukuamini, hadi Aga Khan kupima live, yani mimba ilivyokuwa hata kipimo hakikuchelewa, maana tayari mwezi inaenda mwezi wa pili sasa. Yes, tukakumbatiana kwa furaha kubwa kwamba tulipanga na Mungu akatusikia kabla ya dawa. Sijui kama unaelewa ako kafuraha, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo story anavyoielezea, na akamalizia kwa kusema mtu asikupinge, usikubali kupingwa kabisa. Mi nilikaa chini na kusema 20 na 22, 20 na 20, mimi natafuta mwanaume ninayempenda, atakayenipenda, nikampata ex wangu bora, nikarudiana naye, na nilisema nitampenda na ndio imekuwa hivyo, na nilisema nitazaa na imekuwa hivyo, nilisema na acha, yani nina amani na nina upendo kwa kweli kabisa, na kuanzia niwe naye 2022 hadi leo sijawahi kuchiti wala kuwaza, na sitaki, nasimama kwenye ahadi yangu ya kumpenda na kumzalia watoto anaowataka yeye, na kwa uwezo wa Mungu tu. Unaona, kwa akamalizia hivyo. Ni historia ndefu, lakini anajaribu kuwashirikisha watu ili waweze kusimamia misimamo yao. Kwa hiyo Wolper tangu mwaka huo hanywi pombe wala haendi klabu, lakini zaidi anakuambia kwamba atamzalia watoto kadri ya mwanaume wake anavyotaka, hata kama ni 7, hata kama ni nini, lakini yeye kushika kwake mimba si dawa wala nini. Ilikuwa aende kwa bibi huyo kwa ajili ya kufuata dawa ama kusafishwa, lakini kabla ya kwenda tayari Mungu alishajibu. Yaani kitendo tu cha kuzungumza na Mungu, basi Mungu akasikia na kweli yakafanyika. Historia ya Wolper inakufundisha nini wewe unanisikiliza? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.